Miongoni mwa visa ambavyo vinastahiki kuzingatiwa sana ni kisa cha yule jamaa ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia kupata mke, lakini pia baada ya muda akaamua kuongeza mke wa pili. Na kama alivyokuwa ameishi vizuri na mke wa kwanza, akaenda kumwambia kwamba nina nia ya kuongeza mke wa pili. Huyu mke akakataa kata kata, kwani mimi nina kasoro gani? Kwani kadha, kwani kadha. Anasema mimi na hamu ya kuwa na mke wa pili. Akampa ofa nyingi sana, akamwambia nitakujengea kadha, nitakufungulia biashara, wewe kubali tu nipate mke wa pili. Mwanamke akafunga mlango kabisa, sitaki, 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 na ya ima mimi au huyo mke ambaye unataka kumwoa. Almuhimu, huyu jamaa akaoa, hakumsikiliza mke wake, akaoa. Mke huyu, ndugu zangu Waislamu, akakasirika na akatoka nyumbani akaenda kwao, akakaa muda huko. Baada ya muda, malumbano mara hili mara ile, mwisho hatima yake huyu mume akaamua kumwacha. Akabaki nyumbani kwao muda sio mrefu, akaposwa na mtu ambaye tayari ana mke na akakubali kuolewa kama mke wa pili. Amekataa kule, amekubali hapa. Siku zikaenda, siku zikaenda, huyu mme ambaye aliyemuoa sasa akataka kuongeza mke wa tatu. Ikatokea mashakil, matatizo yale yale aliyoyafanya kwa mme wa kwanza. Akasema staki, staki kuongeza mke wa tatu, ya ima mimi au yeye. Huku na huku, akaachwa tena. Leo huyu mke anaishi katika nyumba akiwa tayari ameshafika miaka 50 na ana watoto 6 kupitia waume tofauti. Ameolewa na mtu ambaye ana wake watatu akiwa yeye ni wanne. Alikataa kuwa mke wa kwanza number 1, akakubali kuwa mke wa pili, lakini leo anaishi akiwa ni mke wa nne wa jamaa. Sijui faida zipi ambazo unazipata kupitia kisa hiki. Mimi naona kisa hiki kinalenga kule mkataa pema pabaya panamwita, na kama wanavyosema hasira hasara. Mkono kwa mkono hadi peponi. Nasubiri kama kawaida yako komenti zako nzuri.